Kwenda kupiga mkwaju wa penalty. Patrick Kigonya kama anaomba Mungu hivi. Nani anakwenda kupiga mkwaju wa penalty? Mtamuona tu hapo. Yassin Mustafa Salum akicheza upande wa kushoto wa wananchi Yanga. Yassin Mustafa agenda mbali. Yassin Mustafa anakosa mkwaju wa penalty. La haula! Yassin Mustafa Salum penalty yake, penalty yake, bila shaka mpira ule utakuwa uko mfenisini kule. Ule mpira ambao amepiga Yassin Mustafa utakuwa uko mfenisini, maana umepita mpaka Kiembe Samaki. Yanga wanapoteza mkwaju wa penalty. Yassin Mustafa anakosa mkwaju wa penalty. Eric Johora amekaa na penalty anakwenda kupiga Mudathir Yahya Abbas anakwenda kuamua mchezo wa Mudathir Abbas. Mudathir! Yanga wanavuliwa ubingwa. Yanga wanavuliwa ubingwa. Mabingwa wa kihistoria Azam Football Club wanaoondosha Yanga katika mchezo wa nusu fainali. Mudathir Yahya Abbas akicheza nyumbani, akipiga mkwaju wa penalty nyumbani, anawaondoa wananchi Yanga. Wanatoka vichwa chini wananchi. Azam wakiwa na tabasamu.
Yes, na hivyo ndivyo jinsi ambavyo mabingwa watetezi wa kombe la Mapinduzi Dar es Salaam Young Africans wakivuliwa ubingwa mbele ya Azam FC. Ilikuwa ni mikwaju ya penalty, lakini nimekuwekea ile highlight ya mkwaju ambao ulikuwa ni wenye maamuzi, kwa maana Yassin Mustafa akiweza kukosa na Mudathir Yahya Abbas kuweza kukwamisha kimiani na kuweza kuwasongesha Azam mpaka hatua ya fainali ya michuano ya kombe la Mapinduzi. Nipe komenti yako. Watu wengi pamoja na Azam kushinda katika mikwaju hiyo wamelaumu sana magolikipa kwa kuonekana kuwa na kutokuwa na viwango vya kuweza kuficha zile penalty ambazo zimepigwa. Kwa maoni wako wewe hapo ambayo umetizama hii mikwaju ya penalty, unahisi wapigaji walikuwa vizuri au magolikipa wametuzingua?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.